Friends.
Je m'appelle Tony.
His name is Tony.
J'habite à Kimara.
He lives at Kimara.
J'ai 8 ans.
He is 8 years old.
Mon école s'appelle Anini Ndumi.
His school name is Anini Ndumi.
Ma maman s'appelle Septragesma.
His mother's name is Septragesma.
Mon papa s'appelle David.
His father's name is David.
Je peux compter le nombre de 0 à 10.
He can count numbers 0 up to 10.
Zéro.
Zero.
Un.
One.
Deux.
Two.
Trois.
Three.
Quatre.
Four.
Cinq.
Five.
Six.
Six.
Sept.
Seven.
Huit.
Eight.
Neuf.
Nine.
10.
10.
Merci.
Thank you.
Salut les amis.
Hello, my friend.
Je m'appelle André.
His name is Andre.
J'habite à Kimara.
He lives at Kimara.
J'ai 8 ans.
He is 8 years old.
Mon école s'appelle Anini Ndumi.
His school name is Anini Ndumi.
Mon papa s'appelle Otto.
His father's name is Otto.
Mon maman s'appelle Meda.
His mother's name is Neda.
Je peux citer les objets de la classe.
He can mention things found in the class.
Un crayon.
A pencil.
Un stylo.
A pen.
Une latte.
A ruler.
Une gomme.
A rubber.
Un cahier.
A book.
Un sac.
A bag.
Merci.
Thank you.
My name is Grace Frank Boniface. I am standard 3 pupils. Tanzania is a union of two countries. These countries are Tanganyika and Zanzibar. Thank you.
My name is Nancy Robin. I am in standard 3. Tanganyika got her independence from British on 9th December 1961. Thank you.
My name is Isaac Wilson Ngui. I'm in standard 3 pupils. Zanzibar got her independence from 9th December 1963. Thank you. Tanganyika and Zanzibar united to form Tanzania on 26th of April 1964, and Tanzania was born under the leadership of
under Mwalimu Julius Kambarage Nyerere and Sheikh Amani Abeid Karume. Thank you.
My name is Esther Peter Hodram. Leaders of our country since independence and their regime. First regime, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ruled from 1962 to 1985, 23 years in office. Thank you.
My name is Alvin Allen Masawe. I am in Standard 3. Second regime, Ali Hassan Mwinyi, known as Mzee Ruksa, ruled from 1985 to 1995, 10 years in office. Thank you.
My name is Esther Peter Hodram. Third regime, Benjamin William Mkapa, ruled from 1995 to 2005, 10 years in office. Thank you.
My name is Glory Elisha Jerome. I am in Standard 3 pupils. My school name is Anindumi. Fourth regime, Jakaya Mrisho Kikwete, ruled from 2005 to 2015, 10 years in office. Thank you.
My name is Magdalena Nyaiti Luende. I am in Standard 3 pupils. Fifth regime, John Pombe Magufuli. The slogan, Hapa Kazi Tu, ruled from 2015 to 2021 March, about 6 years in office. Thank you.
My name is Grace Frank Boniface. I am in Standard 3. Current regime, Samia Suluhu Hassan, known as Chief Hangaya, ruled from 2021 March to date. Thank you. Kazi iendelee.
My name is Nasra Hassan Shabani. I am in Standard 3 pupils. Prime Minister under Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Rashid Mfaume Kawawa. Thank you.
My name is Brian Evans Urio. I am in Standard 3. Prime Minister under Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Edward Moringe Sokoine.
My name is Nancy Robin. I am in Standard 3. Under Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Salim Ahmed Salim. Thank you.
My name is Karen Salvatore Mariwa. I am in Standard 3 pupils. Under Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Cleopa David Msuya.
My name is Esther Peter Hodram. I am in class 3. Prime Ministers under Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Joseph Sinde Warioba. Thank you. My name is Magdalena Nyaiti Luende. I am in Standard 3. Second regime under Ali Hassan Mwinyi, known as Mzee Ruksa, Prime Minister, John Samuel Malecela. Thank you. Second regime, Ali Hassan Mwinyi, known as Mzee Ruksa, Prime Minister, Cleopa David Msuya.
My name is Grace Frank Boniface. I am in Standard 3, third regime, under Benjamin William Mkapa, Prime Minister, Frederick Sumaye. Thank you.
My name is Trisha Jerome Mush. I am in class 3. Fourth regime, under Jakaya Mrisho Kikwete, Prime Ministers, Edward Ngoyai Lowassa. Thank you.
My name is Isaac Wilson Ngui. I'm in Standard 3. Fourth regime, under Jakaya Mrisho Kikwete, Prime Minister, Mizengo Kayanza Pinda. Thank you.
Prime Ministers under John Joseph Pombe Magufuli, Majaliwa Kassim Majaliwa. Thank you.
My name is Glory Elisha Jerome. I am in Standard 3. Samia Suluhu Hassan, known as Chief Hangaya, Prime Minister, Majaliwa Kassim Majaliwa.
KG2. This is toothbrush. You put toothpaste, then you start to brush your teeth, not for combing hair. My name is Hamisa Frankie Hassan. I am KD2. This is toothpaste. It's not lotion for our face. My name is Juna Pakaisi. I'm KG2. This is water. Is wash mouth after brush your teeth, not for bathing.
When I am down and all my soul is, when troubles come and my heart leave, then I am still and wait here the silence until you come and talk with me. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up so I can stand on storm seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be.
Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka redio ya Ninindumi. Msomaji wako ni mimi Healing Mponya Magonjwa. Kimara, sherehe kubwa ya kukata na shoka inaendelea kufanyika maeneo ya Mavurunza katika shule ya English Medium ya Ninindumi. Wazazi, walimu pamoja na wanafunzi wanaonekana wenye furaha, hususan wahitimu wenyewe wa darasa la saba. Tuungane na mwandishi wetu aliyeko eneo la tukio atujuze kinachoendelea. Kwako ndugu mwandishi wetu, Polepole kama Konokono.
Asante, asante, asante sana studio. Nipo hapa eneo la tukio, naona wanafunzi wenye furaha sana. Ngoja niwaulize kwa nini wana furaha. Za saa hizi?
Salama.
Unaitwa nani?
Healing.
Unasoma darasa la ngapi?
Nasoma darasa la 4.
Unajisikiaje kwa siku ya leo?
Najisikia furaha.
Kwa sababu gani unajisikia furaha?
Kaka zetu na dada zetu wanamaliza darasa la 7.
Utamkumbuka nani katika darasa la 7?
Nyachi na Bright.
Unatakia nini Nyachi na Bright?
Natakia maisha mema.
Nyachi na Bright mnatakiwa maisha mema. Huyo hapa mwingine kama mzungu mzungu hivi. Za saa hizi?
Vizuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Aaron.
Unasoma darasa la ngapi?
Nasoma darasa la 4.
Unajisikiaje kwa siku ya leo?
Najisikia vizuri.
Kwa sababu gani unajisikia vizuri?
Kwa sababu kaka zetu na dada zetu wanamaliza darasa la 7.
Utamkumbuka nani katika darasa la 7?
Jonathan na Alijuma na Jonathan.
Unatakia nini Alijuma na Jonathan?
Nawatakia maisha mema waendapo.
Alijuma na Jonathan mnatakiwa maisha mema mwendapo. Ni mimi Polepole kama Konokono wa Nyindumi. Kwako ndugu Hili Mponya Magonjwa.
Mwalimu mkuu wa shule ya Ninindumi awaasa wahitimu kuachana na tabia mbaya pindi wanapojiunga na masomo yao ya sekondari, na pia awashauri wafuate nyendo za watangulizi wao waliowahi kumaliza shuleni hapo kabla, ambao wengi wao wako vyuo vikuu na pia wanaendelea kufanya vizuri na pia kuyaenzi yale waliofundishwa shuleni hapo toka wakiwa baby class hadi darasa la 7. Tuungane na mwandishi wetu tumsikie mwalimu mkuu ana lipi la kusema. Kwako mwandishi wetu Jessica Funza Funza.
Asante, asante sana studio. Nipo hapa eneo la tukio na ninamuona mwalimu mkuu akiwa anapita zake akiwa ameshika kitambi chake. Ngoja nimkamate na nimuulize. Habari za saizi mwalimu mkuu?
Salama.
Unaendeleaje?
Vizuri.
Unajisikiaje katika mahafali ya darasa 7?
Najisikia furaha pia huzuni.
Unaweza ukaniambia kwa nini unajisikia furaha pia na huzuni?
Ndiyo. Watoto wa darasa la 7 nilikuwa nao tangia chekechea na leo ananiacha. Na tumaini langu ni kutana na kijana wangu nahodha, rubani na mwandishi habari kama wewe. Asante.
Huyu ni mwalimu mkuu tu wa shule hii ya Nindumi.
Kwako studio ili kuponya magonjwa.
Habari za biashara. Mpishi aliyepewa tenda ya kupika chakula cha sherehe ajikuta matatani. Hii ni baada ya kumwaga jungu lote la ubwabwa wa sherehe. Mpishi huyo inasemekana alipata tenda ya kupika katika mahafali ya darasa la saba katika shule ya awali na msingi ya Nini Ndumi. Tuungane na mwandishi wetu Jessica Funzafunza kwa habari zaidi.
Asante, asante sana studio. Nipo hapa eneo la tukio na ninamuona mpishi akiwa chini pia akiwa na huzuni sana. Ngoja nimuulize. Habari za saizi mpishi?
Salama.
Unaendeleaje?
Vibaya.
Unaweza ukaniambia kwa nini unajisikia vibaya?
Ndiyo, kwa sababu mwalimu alinipa kazi niende jikoni nikapike mapishi yangu. Nikaanza kupika, nilipomaliza nikachukua vyakula vyangu vyote nikajitwisha kichwani. Kwa bahati mbaya nikajikwaa na sijui nitawalisha nini darasa la saba na wageni wangu.
Pole pole sana mpishi.
Asante, asante sana.
Mpishi ajikuta matatani kwa kumwaga chakula cha mahafali haya ya darasa la saba. Kwako studio ili kuponya magonjwa.
Panyarodi wavamia sherehe ya graduation. Panyarodi hao ambao ni vijana wadogo tu wanaonekana wakitishia amani ya sherehe maeneo ya Kimara Nini Ndumi. Tuungane na mwandishi wetu Polepole kama Konokono kwa habari zaidi.
Oh, mwanangu, rafiki yangu vipi?
Poa.
Tunaenda kuvamia mtaa kati pale.
Eh.
Tuondoke.
Asante, asante, asante sana studio. Nipo hapa eneo la tukio, naona wanafunzi wamepigwa sana. Ngoja niwaulize kilichotokea. Habari yako?
Si nzuri.
Kwa sababu gani si nzuri?
Tumevamiwa.
Poleni sana.
Asante.
Habari yako binti?
Mbaya.
Kwa sababu gani ni mbaya?
Tumevamiwa na panyarodi mimi na rafiki yangu.
Kwani mmeumia?
Sana.
Poleni sana.
Asante.
Hawa ni panyarodi na ni viumbe hatarishi, lazima serikali ipige hatua juu yake. Kwako ndugu Hili Mponya.
Huyu ni mwandishi kutoka Nini Ndumi na huu ni mwisho wa habari za saa. Mimi ni Hili Mponya Magonjwa.
My baby, my Valentine. Girl, you go losing my temperature, be like, if you leave me, I go die. I'm saying, me, I like your oxygen, I need to survive. I've been honest, girl, I baby, totally me. I am so obsessed. I want to touch up your love, love. And I make up I see love. And I make and see love. Give me love, one thing, thing. You da make a bad man sing.
Hello, pupils. Are you ready for question and answers?
Yes, we are ready.
Sure?
Yes.
Question 1. There are different causes of environmental degradation. Mention one of them. Happiness.
The main one is human activities.
Are you ready for the second question?
Yes, we are ready.
In Tanzania and other countries, we have several minerals. But we have only one mineral that found only in Tanzania. Can you mention me for it? Josephine.
It's Tanzanite. Tanzanite is the only mineral found in Tanzania and not to the other countries.
Thank you.
Hello, viewers.
Hello.
Are you ready for questions?
Yes, we are ready.
Question number 1. Who can tell me there is how many part of speech in English language?
Abigail.
There are 8 parts of speech in English language. Thank you.
Question number 2. Do you know it?
Yes. Yes.
Mention them. Martha.
Pronoun, noun, adverb, verb, adjective, conjunction, interjection, and preposition. Thank you.
Who can tell me the formula in calculating of the cylinder which both sides are closed? Mention for me, Maria.
2 pi rh plus 2 pi r square.
Thank you.
Thank you.
Who can tell me the long form of CPU in a computer? Radhia.
The long form of CPU is Central Processing Unit. Thanks.
Skin is one of the sensory organs found in our body. Who can tell me the two main parts of the skin?
The two main parts of the skin is dermis and epidermis. Thank you.
Also, who can tell me the importance of the skin in our body?
The importance of the skin is to protect the inner part of the body. The second, to excrete. Example, to remove sweat in the body through small pores. Thank you.
The last question. The ratio of the force produced by a machine to the force applied, it is called?
The ratio produced by a machine is known as mechanical advantage. Thank you.
Thank you.
Kwa majina naitwa Erasto Joseph, mimi ni mwalimu mkuu msaidizi katika shule hii ya Nini Ndumi. Shule ina miaka takriban 13 na tumekuwa tukifanya vizuri. Tumefanya graduation ya 13 mwaka huu wa 2022. Shule yetu inapatikana Kimara Matangini na ipo Kimara Matangini, Dar es Salaam. Kwa yoyote ambaye anaweza kuhitaji au kwa yoyote ambaye angependa kumleta mtoto wake shule ya Nini Ndumi ambaye ndio msingi wa elimu, nakukaribisha sana. Shule ipo Matangini, Dar es Salaam, Kimara, Mavurunza. Tumekuwa tukifanya vizuri na hata mwaka jana tulikuwa watatu katika masomo tuliofanya kwenye kata yetu, kata ya Saranga, na tunafanya vizuri kwa kweli, tunamshukuru Mungu katika hilo. Watoto tunawafundisha vizuri na hatubezi sana darasani, tunabezi darasani, lakini pia tuna co-curriculum activities ambazo wanafanya katika mazingira ya nje. Kama mlivyoona, kuna vipaji mbalimbali ambao tunajitahidi kukuza kwa watoto. Tuna watoto ambao kuna michezo ya mpira wa miguu, kuna uigizaji kama mlivyoona, wengine wanaigiza vizuri, lakini pia kuna kuimba, watoto wanaweza kuimba. Kwa hiyo tunagundua vile vipaji tunaweza kuwawekea watoto wakaimba, kwa sababu pia kuna program mbalimbali ambazo tumekuwa tumepanga. Baada ya vipindi vya kawaida, kuna program ambazo watoto wanakuwa wanafanya, wanaimba, wanacheza mpira wa miguu, netball na michezo mingine mingi mingi.